Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo kati ya klabu ya Young African dhidi ya CBE SA FC ya Ethiopia, mchezo ambao umemalizika mara baada ya klabu ya Young African kupata ushindi wa bao 1-0, bao lilofungwa dakika 45 za kipindi cha kwanza na bao lilofungwa na Prince Dube. Mchezo huo Yanga Sports Club walihitaji matokeo yoyote kwa sababu wanao mchezo mwingine ambao watakuwa katika dimba la Benjamin William Mkapa katika mchezo wa marejeano kama hawatoenda katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Yani Yanga hapa itafuatana wataamua kutumia uwanja upi, maana zipo taarifa za kwamba huenda wakatumia uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Kama sio hivyo basi utakuwa ni uwanja Benjamin William Mkapa, kwa sababu Yanga kuwa na nafasi hiyo ya kuwa na mchezo wa ziada ambao wataucheza dhidi ya timu hiyo, basi leo walihitaji matokeo yoyote yale, aidha wafungwe, wafunge au draw au wasare, basi chochote kwao kilikuwa hakina athari zaidi, lakini ushindi ilikuwa inawapa nafasi kubwa na wigo mpana wa kuweza kujiandaa vyema katika mchezo wa marejeano ili waweze kufuzu kwenda hatua hii ya makundi, na hatimaye wamepata ushindi, japo sio ushindi mkubwa, lakini na ushindi huu unawezesha wao kuitafuta draw tu ili waweze kufuzu kwenda hatua inayofuatia, sio kufungwa. Wakishinda au wakadraw, yani draw aina yoyote au ushindi wa aina yoyote Yanga wakiupata katika mchezo wa marejeano, basi wanakwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, na hapa itakuwa ni kwa mara ya pili mfululizo wanaelekea hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ikiwa msimu uliopita wafika hatua ya robo finali, na tunatazama kuona msimu huu watafika hatua ipi, na ndio wao waliobakia katika ligi ya mabingwa, huku aliyekuwa anaiwakilisha taifa la Tanzania kunako ligi ya mabingwa Azam, yeye aliondolewa mapema na watani zao jadi wao wakiwa upande wa kombe la shirikisho, na kesho watakuwa kiwanjani kama kawaida. Haji Sunday Manara ameyaposti matokeo ambayo klabu ya Young African imeyapata leo dhidi ya klabu ya CBE SA FC Ethiopia, na chini ameandika kama ifuatavyo: alhamdulillah, mwanzo mzuri na ongereni wote. Na katika komenti yake hiyo au posti yake kuna komenti ziko kama ifuatavyo. Cutting Master Baba Shop anasema hivi, wacha waje Taifa Stars, kwamba wache waje Taifa sasa. Anaitwa Man C Baba anasema hivi, baba kwani sasa hivi Yanga unafanya kazi gani? Uni Nasi anasema hivi, tutapiga nyingi hawa kwa Mkapa. Anaitwa He is Alex anasema hivi, anaitwa He is Alex anasema hivi, mimi ni Yanga dam, ila kiukweli hatuna timu ya kuzidi Simba kwa msimu huu, tusijidanganye, kwamba tusidanganyane. Lakini pia anaitwa Mnyamosi anasema hivi, kitendo cha wewe Manara kuanza kuwahusisha malaya wa da na wachezaji wa Yanga, umeona madhara yake hao akina Hamisa, sijui ni nani alikwambia wa kuwadie wachezaji wetu, pumbafu sana we Haji. Haya ni maneno mengine yako nje, lakini ndio hivyo. Furahisha anasema hivi, Dube aitoa bikra ndani ya uwanja wa Bikra. Ni mimi mtoa bikra nikiripoti kutoka Abebe Bikila. Haya sawa, ni maneno mengine makali sana. Anaitwa Official Dodo anasema hivi, Pacome Button. Anaitwa Chuboi Basha anasema hivi, tumeshinda lakini hatuna furaha, ni ujinga umechezeka. Anaitwa El Huruma Zelote anasema hivi, Hamisa uwe na huruma na Yanga. Lakini pia anaitwa Hoi 91 91 94 114 anasema hivi, kuna zile mechi tulikuwa tunasikia zimechezwa indoor, kwamba zimechezwa indoor, yani kimya kimya, washabiki tunakuja kusikia matokeo tu. Yani mechi ya leo timu yangu ya Yanga natamani ingekuwa hivyo, tumecheza hovyo mno, bora defensive attacking tulikuwa hovyo hovyo mno, yani haraka sana wachezaji wetu wanatakiwa kusahau huu undondocha waliofanya. Mohamed KM anasema hivi, kula kuku na Shemera Bugatti ndani ya Arusha. Hizo ndo taarifa na maneno ya Manara na baadhi ya wadau kuhusiana na matokeo ambayo Yanga Sports Club wameyapata dhidi ya CBE SA FC Ethiopia leo katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Una yapi katika hili? Share katika upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.